Uhali gani mpenzi mtazamaji, huu ni utabiri wa hali ya hewa unaletwa kwako kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania, unaoanza saa 3 kamili ya usiku wa leo hadi saa 3 kamili ya hapo kesho usiku. Mifumo inaonyesha viashiria vya upepo mkali katika mwambao wote wa pwani ya bahari ya Hindi, na kwa hiyo Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA imetoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo yote ya pwani ya bahari ya Hindi. Na kwa hiyo watumiaji na wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuwa makini kwa ajili ya usalama wa maisha yao na mali zao. Na kwa upande wa mvua, maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kuendelea kuwa ni makavu kama tunavyoona katika ramani yetu, isipokuwa maeneo machache yanaonekana kuwa na viashiria vya mvua, hususan maeneo ya pwani ya kaskazini na maeneo machache ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Na kutokana na hali hii, kwa usiku wa leo, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache, lakini pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengi ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Mara, Kagera, Geita pamoja na Kigoma yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini pwani ya kaskazini pamoja na mikoa ya Arusha na Kilimanjaro yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia, mpenzi mtazamaji, yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwetu. Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna ziada. Jina langu ni Daniel Masunga, asante